Sasa basi, umeahidi wewe mwenyewe mbele ya mizimu, siku ukija kutembea na mwanaume tofauti na yule ambaye umeomba nikusaidie arudi, utapata adhabu kali sana. Mizimu itachukua kizazi. Zingatia hilo. Siku ukishafanikiwa ndo utakuja utoe sadaka. Maana mizimu yangu haitaki watu wenye mimba wajiongeze. Sitaki chochote kitu kutoka kwako, lazima uje utoe sadaka. Nadhani umenielewa.
Sawa mganga, mimi nimekuelewa, nitalifanyia kazi na nitashukuru pia.
Kazi imeisha, subiria majibu yako. Ondoka, ila hakuna kugeuka mpaka ufike kwako.
Yeah, Chinangali Films. Loketo Elke. Direkita Godison Pro. GPro Artist Gang. Sanaa ni maisha. Twende kazi. Tulianza na ndoto, leo tunasimama. Kwa juhudi na umoja tunaandika historia. Chinangali Films ndiyo familia yetu. Kila kazi tunayoifanya ni fahari yetu. Loketo Elke.
Wewe Mama Queen, nilikuambiaje kuhusu huyu mtoto?
Be.
Eh? Nilikuambia umpigie ujue anachokifanya huko mjini. Unaona matokeo yake. Hatupigii simu. Alafu sisi ndio wazazi wake. Yani naumia sana. Lakini hii tabia hii mimi naona umeiendekeza mwenyewe.
Lakini mume wangu, lawama zote za nini wakati unajua kabisa huyu mtoto inatakiwa wote tumlee. Sasa wewe una kazi ya kunilaumu mimi, mimi nitafanyaje?
Na mimi najua tabia za wanawake. Yaani hapo umeshamlishisha ujinga. Umeshampa ujinga wako. Sasa hivi unaanza kuniambia tabia. Yaani mimi nakwambia naenda huko huko mjini. Maana haya maendekezo umemwendekeza mwenyewe. Hizo tabia zako za kijinga unamlisisha mtoto.
Sasa mimi Unajua mtoto mwenyewe mbishi.
Ni tabia gani hiyo? Yaani mimi sikuelewi.
Msamehe
Mimi nakujua vizuri sana. Umeshamshawishi. Yaani mimi sitaki kabisa kusikia habari zako.
Mizimu ya Tupoke, nipo tayari kuwatumikia siku zote, daima nitawatumikia. Mizimu ya Tupoke, muda wa kuchezea wanawake umeisha. Naomba mniruhusu nioe, naomba nioe, nipate mwanamke.
Mambo gani hayo unayoniletea mimi?
Lakini mume wangu, Hilo swala umeshaniambia na mimi nitalifanyia kazi, nitamtafuta atarudi.
Olopoka. Nakwambia mimi sikuelewi. Yaani naenda huko huko mjini. Yaani kwanza kesho kutwa univulie nguo zangu leo. Kesho kutwa naenda huko huko mjini. Yaani sitaki nikuelewe. Mambo gani haya mnayoniletea kwenye nyumba yangu? Bora angebaki achunge hata kuku. Kuna viumbu hapa vinazurura zurura, angekuwa analinda visile kuku zangu. Yaani sitaki.
Lakini mume wangu, umeanza kuongelea ndani nje, tunasababisha majirani.
Mume wangu kitu gani? Kila siku mume wangu. Ah, mimi sitaki. Majirani. Majirani kwenye nyumba yangu. Majirani wanafuata nini kwenye nyumba yangu?
Basi ongea taratibu huku nje, majirani wanatuangalia mume wangu.
Kwa hiyo majirani unaniletea kwenye nyumba?
Ndani.
Nyumba ya kwangu ya majirani. Ah, mimi sikuelewi kabisa wewe. Au unataka nikupige? Nikupige?
Hamna, nisamehe.
Sasa unaniongelesha nini sasa? Mimi nalia hapa mla. Ai. Umeona huyu? Ah, mimi sitaki kabisa kumuelewa.
Kuna mwanamke ananisumbua sana, nimemsaidia kwenye mambo yake mengi sana, lakini bado hanielewi. Naomba mnisaidie. Naamini kwenu hili jambo ni kitu kidogo sana, na mtanisaidia.
Yaani nimetoa ng'ombe zangu kabisa, ng'ombe 8. Alafu leo hii umeniletea chuma ulete. Maana hili ni chuma ulete, sio litoto. Litoto gani alielewi? Kwanza nikilikamata. Leo nikilikamata nitalipiga sana. We ngoja niende huko huko mjini. Maana wewe unaendekeza ujinga.
Jamani, mimi nimeshachoka. Yaani unaongea tu unaongea, wewe mwanaume umalize. Sasa nifanyeje? Mtoto tumezaa wote, lakini lawama zote kwangu. Na mtoto mwenyewe kakushinda hadi wewe mwenyewe kaondoka. Sasa mimi nifanyeje? Mimi mwenyewe nimeshachoka jamani. Mtoto mwenyewe kishatushinda wote. Utajua mwenyewe unaenda mjini, unaenda wapi, mimi hayanihusu, utajijua wewe mwenyewe.
Wamura. Yaani mwanamke unanifokea mwanaume. Yaani ng'ombe zangu nane zote unanifokea. Hujafunzwa. Afadhali hata ameshakuja mwenyewe. Leo nitakinukisha. Je, yaani bora umekuja. Nataka uniambie we Msimbe ulikuwa wapi? Haiwezekani wewe unizalilishe hivi kijiji kizima.
Sawa baba.
Shikamoo ya baba yako. Baba yako nani hapa?
Karibu shoga yangu.
Wewe
Mungu wangu siku nyingi.
nzuri. Hapa ndo unapokaa?
Shoga yangu mwenzako ndo nimepata hapa, nimewekwa mjini. Ndo nyumba yangu sasa hivi.
Mpaka tuzimie na simu jamani. Kila siku napiga simu yako haipatikani.
Yaani ungejua leo nikuta mwenzio. Si nilipotezaga simu. Kweli nilipoteza simu siku nakwambia nilitoka viwanja nikaenda huko. Simu ikadondoka.
Sio kweli.
Sasa hivi natamba tu na kiswaswadu.
Kwa namba yako
Namba yangu ndo ni nani? Kuna laini?
umerenew?
Hapana, kuna laini nyingine natumia.
Jitahidi ukanunue simu ndugu yangu. Natoka kwenye mjengo huu afu simu hii.
Shoga yangu ungejua leo nikuta.
Unamjeda nini? Niambie shoga yangu maana.
Si unamkumbuka yule yale? Mwanzo kuna siku bana, si nikaenda pale kwake. Tena siku hiyo nahisi alikuwa anatoka, sijui alikuwa anaenda wapi. Nikafika hata nikamfanyia surprise, nikamwita Mai.
Wacha wewe.
Akanambia kwanza leo sikutaki na kuomba utoke hapa. Alinifukuza kama mbwa mpaka akanisonya hivi.
Kuanzia leo sikutaki, toka sasa hivi.
Mpenzi wangu naomba nisamee. Yaani unaona hapa nina machungu ya moyoni. Wewe acha.
Usiniambie shoga yangu.
Alafu nilikuwa nampenda jamani, yaani naumia.
Ali yule nemjua mimi.
Ehe. Mimi ninavyokuambia kumbe uniamini shoga yangu. Yule yule hali unaomjua wewe alikuwa anatoa out, tunakunywa, tuna celebrate. Sasa hivi anitaki. Kasema ni hataki hata kuniona.
Shasema ondoka. Niachie.
Wewe. Shoga yangu. Hapa napo kwa nani?
Hebu tuachane naye.
Usije umeingia kufanya kazi za ndani shoga yangu unaniambia hey. Unaniambia kwangu. Kumbe unafanya kazi za ndani shoga yangu.
Hamna bana. Unajua yule nani shemeji yako yule Kelvin ndo ananiweka mjini kweli.
Wewe.
Sasa nikudanganye nini?
Sema yeye naye shoga yangu unabadilisha sana. Ndio maana akakuwa isitoshe wewe. Hey, umemchiti hata na rafiki yake. Maana wewe
Na wewe uishiwage kuhisi.
uchelewi wewe.
Ila nimefurahi jamani kukuona tena shoga yangu.
Mimi nimefurahi shoga yangu maana nilikuwa na
Maana sasa hivi niliteseka kidogo, maisha yalikuwa magumu. Sasa sikuwaza kama nitapendwa tena, maana nilipokuwa nampenda.
hivi umeonana na Queen lini?
Ehe, nimekumbuka. Bora ulipogusia hapo hapo.
Umeruka ruka sana huko na wanaume, sasa hivi unarudi hapa. Nataka uniambie ulikuwa wapi? Kama vipi choma chini. Nataka uniambie ulikuwa wapi? Wewe nimetakiwa nikupeleke Mzoma. Waende wakakupige viboko. Haiwezekani kabisa.
Hivi wewe baba, ndio maana mimi sipendi kukaa hapa. Yaani kila siku wewe makelele uishi makelele. Yaani sijui upoje. Yaani unanifokea mimi kama mtoto mdogo. Hujui nimekuja nina shida gani, unaanza kunifokea tu unanidakia. Bwana mimi ndio maana nachokaga kukaa hapa.
Haya sasa. Haya sasa, gume gume lilioshindikana. Wewe unamfokea baba yako au sio? Kweli wewe umeshashindikana. Unaonesha kabisa kwamba umeshindikana kiasi gani. Ndio mama yako kakufunza hivyo.
Sio kwamba nakufokea, umezidi baba.
Ni mama yako. Tabia ya mama yako naijua. Ndio maana hata yeye mwenyewe nikirudiki hapa nyumbani. Saa 2 hayupo nyumbani.
Nashukuru sana. Ila cha moto utakipata. Yaani utaenda shambani sasa hivi. Unakuwa unaenda kulima mwenyewe. Na mimi baba yako nilivyo mvivu.
Wewe naye mimi siendi shambani.
Sasa nishapata jembe la kazi.
Mama yupo? Mama yupo?
Nenda kwa mvivu mwenzio yuko ndani huko. Yaani sasa hivi wewe ni viboko tu. Mwendo wa viboko.
Sijui upoje yani.
Au sio? Nikoje niko blue.
Kuna siku alikuja kumitaa kwetu akanipigia simu tukutane. Mimi nikasema sija nikutane naye, nikakutana naye bahati nzuri hakufika kwangu, nikakutana naye njiani. Nikamsalimia pale, akanambia Neema ndo nakaa huku, nikamwambia ndio.
Wewe acha na hayo. Kanitumia message leo, shoga yangu, mimi nipo kijijini sasa hivi, nina mimba, sijui nitumie hata 5,000. Nikamwambia nilivyokushauri utoe hiyo mimba.
Mimi mwenyewe si nilimwambia wewe, akanishushua, akaniambia eti wewe mna mpango wa kuniua. Hey.
Yaani shoga yangu, mimi nilienda kudanga zangu nikanunua madawa ya kutoa mimba, nilitaka nimpelekee Queen. Nashangaa ananitumia message ni hivi wa kijijini ndo anataka kwenda kulea mimba shoga yangu.
Wewe mwache akateseke huko kijijini, wenzake acha tule bata mjini.
Hey. Ila yaani mimi nikipata mimba shoga yangu natoa.
Nakwambia. Kwa hiyo ne shoga yangu, kwa hiyo hutaki kuitwa mama?
Haimalizi hata mwezi natoa. Ya tu kuitwa mama nataka.
Hautaki kunuka maziwa?
Ya hata sisi tujiangalie shoga yangu. Uzee finali. Hata tu Queen muda mwingine kajiongeza. Hata hivyo kukataa kutoa mimba
Ila mimi mwenzako alinikosoa, sio poa.
alikuwa anaposhushua
Ananiambia tena, akaniambia na ulimwambia utoe mimba. Yaani wewe na mwenzio mnanipangia sijui na nini. Nikamwambia utajijua mwenyewe na hiyo mimba yako.
wewe kidogo mwenzako alininyambua, alinipandisha, alinishusha kama hanijui. Hey. Eti sijui nini nini, kama nyie ndio mmezoea kutoa mimba sijui.
Sijui hata mimi alinisonya kabisa. Tena siku nikakutana naye mwenzako kavaa kitopu eti na ile mimba yake.
Topo na mimba wapi na wapi?
Sijui ndo anataka sijui atongozwe tena. Anajiona tena anarudi kwenye ubinti shoga yetu.
Malaya haachi kazi yake shoga yangu. Pale anazaa, kazi itaendelea.
Yeah, Chinangali Films. Loketo Elke. Direkita Godison Pro. GPro Artist Gang. Sanaa ni maisha. Twende kazi. Tulianza na ndoto, leo tunasimama. Kwa juhudi na umoja tunaandika historia. Chinangali Films ndiyo familia yetu. Kila kazi tunayoifanya ni fahari yetu.
Irene White, nakupenda sana. Asante kwa kuja.
Yeah, ndoto yangu ilianza chini, wengi walinicheka.
Chombo tupoke. Tupoke.
Uishi milele, uishi milele tupoke.
Haya, mniambie. Mmeniitia nini kwenye hiki kikao? Na nilikuwa sina mpango kabisa wa kuwasikiliza. Nasema tu Mungu na yeye kafanya chelewa chelewa zake. Nimechelewa kwenda huko. Haya mniambie. Kwanza mnaniita kikao kwa hali hii. Mnanifundisha nini? Sinaongea na nyinyi.
Sasa mme wangu, mtoto karudi,
Nakusikiliza ropoka.
kaniambia mambo mawili. Cha kwanza amepata mimba, jambo la pili aliyempa mimba hamjui. Kwa hiyo kaja kutuomba msamaha, ndio maana amerudi.
Tumsikilize mtoto, ataenda wapi? Na wakati hapa ndo nyumbani na sisi ndo wazazi wake.
Mimi sio mzazi wake kwenye mimba.
Nataka tuonane leo, kuna 100,000. Na iachaje 100,000 kwa mfano na kwa usahau. Ila mwenzako.
Sema mwenzako sasa hivi madanga anatafuta kuanzia milioni 2 200,000. Kweli hapo
Eti
sema kwa sababu nina bwana wangu sasa hivi sitoki.
Hata siku hizi husuki. Toka huko. Usinitanie.
Sema nafasi ya kutoka ndo sipati, shoga yangu, nikiganda hapo nimeganda. Ila sasa hivi ningekuwa napiga hela. Kuna danga moja mwanajeshi mmoja alinicheki akaniambia nina milioni 2 njoo. Nikasema sasa nitatokaje mwanangu kaniganda. Kuna mwingine akaniambia nina laki mbili.
Wewe mshahara mzima mtu akugaie.
Kumbe ujue. Hey, kuna watu wana madoni wana hela zao.
Hongera shoga yangu umepanda.
Sema sija nitakuunganisha naye.
Yaani hapa shoga yangu.
Mimi mzazi wake kimwili tu lakini sio kwenye mimba. Na hiyo mimba inaonekana wewe unafahamu. Mimi ni baba yake lakini sio baba wa mimba. Nakwambia kabisa. Yaani hiyo mimba atafuta aliyempa. Na hapa nyumbani kwangu simtaki. Yaani kwanza ndo mmezidi kunichanganya. Wewe ameniletea mimba, mimi ndo nimempa mimba. Simtaki nyumbani kwangu kuanzia leo. Yaani sitaki kumuona. Na kama anataka kuishi hapa, akaniletee huyo baba wa hiyo mimba. Haiwezekani aniletee mimba nyumbani kwangu. Mimi hapa ameondoka hana mimba. Na hayo madhara ya wanaume inaonekana wewe ndio umemfundisha. Na ndio maana kakwambia haraka haraka. Ng'ombe zangu 8 nazitaka. Basi nilikutolea ng'ombe 8. Unakumbuka hata we mwenyewe wazazi wako walinigomea sana.
Hivi baba, hayo makelele yako utaacha lini?
Nitaacha nikienda kaburini.
Kuna siku shoga yangu nikaa nimekaa nje. Nikaa naongea na huyu bwana, uko wapi baba? Mama mimi nipo sehemu fulani. Nikamwambia sasa ulivyoniacha hivi, mimi naishije hapa nyumbani unapoona unga hamna, kila kitu yani ndani kulikuwa hakuna hata kitu, hata maji yenyewe yalikuwa hamna. Unavyonijua pale. Niliondoka sina hata 100. Ananiambia angalia kwenye mfuko wa suruali kuna jero.
Hey.
Ila wanaume wengine vituko. Nikamwambia hiyo jero mimi, nikaanza kuna chana chana hapo shoga yangu. Mara kidogo napiga jicho. Kuna mdada mmoja akawa anakuja.
Salama.
Nikamwambia kwanza usikate. Huyu mgeni naona kama anaelekea kwako. Mgeni gani huyo wa kike? Nikamwambia ndio. Alivyokuja yule mdada shoga yangu. Oh, mara huyu mwenye nyumba nilikuwa namdai. Nimekaa siku ya kwanza, pili, siku ya tatu nimekuja kunywa gesi.
Toka limshanga ziliondoke kwenye maisha yangu. Tupoke, sijawahi kupata busu. Jiongeze haraka.
Maana mtoto wako nimekuja hata kujielezea bado sijajielezea, nina shida. Ushaanza kusema. Kwanza mama una moyo sana kuishi na baba. Ingekuwa mimi siwezi kabisa kwa kweli.
Mtoto kweli king'ang'a. Na kwamba umeamua kunitusi. Kwa hiyo nimekuzaa kwa bahati mbaya.
Wewe uone ulivyokuwa na mdomo?
Sawa, mimi na mdomo. Huo mdomo wangu huu ndo umefanya wewe umezaliwa.
Sikuomba mnizae. Kwanza mimi mwenyewe najuta kwa nini mmenizaa. Bora hata ningezaliwa familia nyingine, maana sio kwa makelele hayo.
Safi sana mtoto. Naona unajibu vizuri sana.
Yaani mume wangu mtoto anachokiongea yuko sawa. Tangia tumeoana mimi na wewe kila siku ni makelele tu, wachi kelele zako. Yaani unaongea tu, mtoto kaja na matatizo tumsamee, lakini wewe hutaki. Una kazi ya kuongea tu. Ndio maana hadi mtoto anaondoka anaenda kuishi huko mbali, na ndio matatizo yalomkuta mtoto kwa sababu ya mdomo wako. Kaa basi saa zingine unatulia, unasikiliza nao wenzio wanasema nini, au umsikilize mtoto. Huyu ni mtoto wetu wote, baada tukae chini tuyajenge.
Umsamee mtoto na hali yake alionayo.
Ah, ni kweli kabisa mke wangu. Na mimi mwenyewe nimeshaliona. Nimeamua kukusamehe tu binti yangu. Kaa hapa nyumbani. Lakini sasa usirukeruke na vijana wa humu. Hebu kaa na mama yako utulie. Ujue sisi tumetoka mbali sana. Lakini shambani kila siku utakuwa unaenda. Haiwezekani ukae bure. Mi baba yako nishazeeka sasa hivi. Ningekuwa na kijana wa kiume, ningekuwa naenda kufanya kazi shambani. Nakutegemea sana. Lakini mwambie mtoto wako basi asiwe anavaa vinguo vifupi.
Kuna shemeji yangu yo ana maokoto pale, mgodi unatema, najua pale yani usiku mmoja milioni 2 ya ukosi, yaani usiponenepa.
Tupoke.
Uishi milele, uishi milele, Tupoke.
Twakupongeza Godson Pro, twakunga mkono GPro Artist Gang, familia moja moja, upendo, mafanikio daima, mafanikio daima, mafanikio daima. Kupitia WhatsApp tunakutana pamoja. GPro Artist Gang ndiyo kundi letu moja, tunasaidiana, tunajifunza kila siku. Kwa nguvu ya umoja tunafikia kilele. Mashabiki wetu, asanteni kwa sapoti, bila ninyi safari isingekuwa rahisi. Tutazidi kufanya kazi zenye ubora. Chinangali Films itaendelea kung'ara. Chinangali Films,